Hili tuseme ama niseme wazo langu kama kiongozi na kama seneta wa kaunti hii ya Uasin Gishu. Na jambo la kwanza nataka kusema ni kwamba sisi kama vijana na sisi kama viongozi wa hapa Uasin Gishu tumeshuhudia mambo mengi, ingine imetukadhabisha, imetukasirisha, na tumeonelea ni vema tuambie watu wetu habari muhimu pengine wajui, kulingana na jinsi mambo yalivyo, siasa ambayo inaendelea, vita ambayo imeanza, watu wanajaribu kushambulia naibu wa rais, na sisi kama viongozi na mimi nikiwa seneta wake ambaye nimechaguliwa kwa kaunti ya Uasin Gishu, kaunti ambaye naibu wa rais amechaguliwa, nataka kusema maneno machache kulingana na siasa ambayo inaendelea. Na jambo la kwanza, mambo yamekuwa yakiendelea. Kumekuwa na majibisano ya maneno, kumekuwa na watu wa kuzunguka wakisema kwamba wanataka kupigania urais katika nchi hii. Jambo ama wazo langu kama kiongozi ni kwanza ni moja kwamba tangu mwaka wa 2013 kumekuwa na mipango ya watu fulani, watu ambao wako mrengo ule mwingine ambao walikuwa wakipanga kwamba Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto hawangepata nafasi kupigania urais wa nchi hii. Na sisi wote tunashuhudia kwamba wao walitumia kisingizio na kesi ambayo ilikuwa ikiendelea kule nchini Netherlands kuhakikisha kwamba rais na naibu wake hawapati nafasi ya kuongoza nchi hii. Mimi nashukuru Mungu kwa sababu hawakufaulu katika jambo hilo. Na sasa hii maneno yote inaendelea ni ile program ya kwanza ambayo walitaka kuhakikisha kwamba wasipiganie urais. Sasa wanaanza kuanza hiyo maneno hili kwamba ufikapo mwaka wa 2017 Deputy President na President wa nchi hii Uhuru Kenyatta wasikuwe na nafasi ya kuongoza nchi. Na nataka niwaambie viongozi wote ambao wanaendelesha vita hii. Kati hawa ni rafiki yangu Gideon na rafiki yangu Isaac Rutto kutoka kule Bomet. Hawa ni viongozi kama sisi. Hawa wamechaguliwa na wananchi kama sisi, na umoja wetu ndio nguvu yetu. Mambo hayo ambayo tumeshuhudia, tunataka tuseme kwamba imefika wakati ambapo tunasema kama viongozi imetosha, na tunataka tuwaambie hawa ndugu zetu wawili ama watatu kwamba wako na nafasi na nguvu ya kusaidia naibu wa rais kufanya kazi na kubadilisha nchi hii. Unapoona watu katika mrengo wa KANU kutumia jambo kwamba wako na ajenda ya mahindi kwa watu wa Bonde la Ufa, kwamba wanaweza wakatoa bei nzuri, mimi nataka niulize hawa kwamba